Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa baadi. Tuko katika kaunti ya Tana River katika kijiji cha Mwangaza na tumefika hapa kwa minajili ya kuja kuanzisha mradi wa ujengaji wa msikiti, na mradi huu utakuwa ni mradi wa pili, bimaana ni msikiti wa pili ambao twataka kuujenga katika eneo kama hili lenye Waislamu wengi, eneo ambalo halina msikiti. Na tumeamua kuja katika eneo kama hili baada ya kuwa lile eneo ambalo tulikuwa twende tukajenge msikiti ambao ni eneo la Jamadho, kama utakavyokusikia kwa mwenyeji wa hapa, ni kuwa haikuwezekana twende tukajenge msikiti katika eneo kama lile, sababu itakuja kuelezwa na Ustadh Hussein. Na pesa hii ambayo tumekuja nayo ambao ni 500,000 tumekuja nazo kutoka kwa mama yetu ambaye yuko katika eneo la Nairobi. Mama yetu huyu aliguswa sana wakati aliposikia kilio cha wakaazi wa eneo la Jamadho, kwa vile kuwa hawana madrasa, hawana msikiti. Lakini kwa bahati mbaya au mzuri tutasema, tumeona ya kuwa haitowezekana kule, sababu itaelezwa, imewezekana hapa. Na napenda mama yetu aelewe ya kwamba thawabu zile ambazo ilikuwa azipate katika eneo la Jamadho ndizo zile zile thawabu ambazo atazipata wakati atakapokujenga msikiti huu katika eneo kama hili. Lakini pia napenda niwaeleze watazamaji wapendwa ya kuwa changamoto ya eneo kama hili ndiyo tuwaujenga msikiti, lakini ni eneo ambalo halina kisima.
Kwanza tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kuvuta hatua tukafika katika mji huu wa Mwangaza. Ninazungumzia kuhusu mji wa Jamadho. Jamadho tumeweza kuweka mradi wa kisima. Alhamdulillah sasa hii inaendelea. Lakini mradi wa msikiti nimeweza kufuatilia kuhusiana na ardhi hile, ni ardhi ambayo kwamba yenye mfiruko. Ikifirika mfiruko wa maji. Wakati maji yakijaa, basi maji huingia paka majumbani. Na watu hawa ni wale wale mmoja mmoja wanaanza kugura kutoka sehemu ile ya chini wanakuja sehemu hii ya Mwangaza kwa sababu ni sehemu iko juu. Kwa hiyo tukaambiwa kwamba hatuwezi kuweka msikiti kitu ambacho kwamba ni permanent katika mji, ila tunaweza kuweka sehemu kama hii ambayo kwamba iko juu, na watu wenyewe ni wale wale hufanya kugura kutoka kule wakaja huku. Kwa hivyo haina haja sisi kuwawekea kule msikiti, ila msikiti tutawawekea hapa, kwa sababu lao maji yakifurika kule yakijaa kule, wao huja huku wakati wa mfuriko. Kwa hivyo saa hii wao wanakaa kule kwa sababu ya mifugo yao. Maji tumewekea yatawasaidia, haina shida, lakini upande wa msikiti ndio tukaona tuweze kuwawekea katika mji huu ambao kwamba wa Mwangaza.
Anu meeshan maxaa waye Mwangaza la dhahaa. Waxaan ka soo fiignay meel biyo gelayeen oo aad u dhib badan. Aan ka soo cararnay. Meeshan aan soo degnay. Meesha haddaan soo degnay biyo waan ka raysanay biyo. Biyo awal xoolahayna la tagaayin, eri la tagaayin, doora la tagaayin, dadka la tagaayin, ilmaha waan ka raysanay alxamdulilah. Meesha saan u imaanay had waxba hadda dhib ma qabno. Marka waxaan rabnaa si sheegtaan wey mishin waa noola suray alxamdulilah. Masaajidna waa noola baangay inay noola dhiso waa haddaba sheegayseen alxamdulilah. Madrasadeen waatan dhex taaganno inay noola dhisan rabnaa alxamdulilah. Marka waxaan rabnaa meeshan aqalahan ku jirno waa kuwan arkaysiin, waxaana guri ahaan ugu jirnaa annaga waxaan day halaqaa soo gela qorax waatan roob markuu imaado waa ka ilmaha meel la gelaa meel daruurin soo biyo sidan way taadanayaan biyaha maji iko ndani ya nyumba tu.
Sisi ni wale wa kutoka Jamadho, tulihamia hapa kuhusu ya mfuruko. Sasa sisi tunaomba kwa msikiti, tujenge kwa msikiti sisi Waislamu na madarasa. Mashini tumepata, sasa kile ambayo tulimbaki ni madarasa na msikiti.
Nikienda sehemu kwamba biashara ni hii, basi mimi sitopata taabu. Naweza kwa masaa mawili matatu nikakutengenezea kofia zaidi ya mbili, zaidi ya tatu. Nilikuwa mkono wangu ni mpesi sana alhamdulillah. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi. Hiyo ni part nyingine.